Haleluya. Hizo amina sio za Songwe ninaowajua. Narudia tena haleluya. Na kupongeza uliweka mikono yako juu namna hii, ongeza tena mpaka kule nyuma, weka mikono yako juu. Nimeambiwa tuimbe kwanza alafu tuseme kidogo, si ndio? Wangapi wanasema haya ni maombi yetu kwa Yesu? Nilikuwa namwambia Mheshimiwa Mrugo nikasema huu sio mkutano tu wa kuzindua kampeni, hii ni ibada. Wangapi wanasema ni ibada? Wakati ni ibada, kuna watu wanatoka hapa wamefurahi, kuna watu wanatoka hapa wamepatana. Unataka kupatana na jirani yako, unataka kufurahi, simama kwa miguu yako tumwambie Mungu, haya ni maombi yetu. Wengine walikuja hapa wanaumwa, si warudi ni wazima sasa. Unaonaje useme amina iliyokaa vizuri? Karibu studio, haya ni maombi yetu kwa Yesu. Uliyekuja na mikono miwili, piga tu makofi ya juu. Ukiweza sogea hapa katikati. Studio weka vizuri. Haya! Natamani nisikie ukiimba. Wanawake wa Songwe, imba kwa sauti. Kwani kuna mtu amekuja na kigelegele apige? Haya ni maombi yangu kwako Baba, haya ni maombi yangu kwako. Ona wanalia, wanatamani wacheke. Wewe anza kutabasamu mapema. Wengine wanauma nao wanakutazama. Mponyaji ni wewe. Wengine ni masikini, hawana chakula, mavazi na malazi. Yesu yuko anaona watu wa Songwe. Wewe ni msaada wao karibu. Wengine ni yatima, wengine ni wajane, wanaume wajane Baba. Wengine wamesoma, kazi kwa kitendawili, Baba kusaidia. Usaidiwe na Yesu. Wengine kuna watoto wetu. Nataka wenye imani tutaenda kwa kwa imani. Wengine biashara zao zimekuwa tatizo. Wewe Yesu, safi mama pale unacheza kwa imani. Wewe mtetezi wao Jehova. Ni maombi. Nataka wenye imani. Hebu weka mikono yako miwili juu namna hii. Nakutana, weka mikono juu, studio pandisha vizuri. Nataka tuimbe korasi kwa imani.
Ubarikiwe mwenyekiti wa vijana, umenipa 5,000 nipate soda chapu kwa haraka. Jamani, Bwana Yesu oye! Bwana Yesu oye! Mheshimiwa Mulugo. Jamani, nawasalimu kwa jina la Yesu. Nimesema mimi namwamini Mungu wangu mahali popote ninapofika kwenye kusanyiko kwangu ni ibada. Hapa sijaja tu kwenye mkutano wa Chama cha Mapinduzi. Mahali hapa naamini kuna mtu amehudumiwa na Bwana, si ndio? Ndio maana nimeimba wimbo wa Injili ili Mungu atuhudumie mahali hapa. Sema amen. Lakini naomba niongee kwa dakika mbili kama sio moja. Naomba nijitambulishe, naitwa Tumaini Mbembela kama nilivyoitwa, lakini mimi ni mjumbe wa Baraza Kuu Taifa ninayewakilisha wanawake wa mkoa wa Songwe. Wanawake piga kelele. Naomba nitumie nafasi hii kusema nimesimama kama mtumishi wa Mungu, lakini kama kiongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tarehe 29 mwezi wa 10, wenye akili wote timamu lazima tukapige kura. Hapo sio sio, hapo sio ndio, hapo sio ndio, lazima tukapige kura. Mara zote nawaambia watu, nasema ndani ya mkoa wetu wa Songwe hatunaga mpagani. Huku kila mtu anamjua Mungu. Biblia mnasomaga, ukisoma Mithali 18:18, swala la kupiga kura Mungu mwenyewe ameliagiza. Sasa inakuwaje wewe usiende kupiga kura? Lazima tukapige kura, na tukifika kupiga kura tumeshakubaliana kura zetu ni hizo. Jamani, mimi huku Songwe sio kwetu, mimi kwetu ni Ileje, lakini ubaba kwa namna anavyoishi na watu, leo tumeacha shughuli zetu tukasema wacha tukaungana na ndugu zetu wa wilaya ya Songwe kusema tarehe 29 Oktoba tunatiki, si ndio? Ongeza kelele tena kwa Mheshimiwa Mulugo. Lakini kura ya tatu na ya mwisho ni kwa baba yetu, mtu mwenye hekima. Alivyosimama tu pale nimekuta hekima zinaongea, ambaye ni diwani wetu kutoka ndani ya chama chetu cha Mapinduzi. Hebu weka mikono juu namna hii kwa ajili yake. Baba, kura tutakupa. Nisiseme mengi jamani, mlio wazima ni mashuhuda wa kwanza kuona makubwa na mazuri yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya yetu ya Songwe, kwenye kata yetu na kata zetu zingine zote. Sasa hiyo nayo hadubembelezwa kupiga kura, nikaamka mapema kwenda kupiga kura. Asante sana.
Makofi kwake, makofi kwake CCM.